Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametujalia tukakusanyika hapa katika nyumba tukufu, tukasoma maulidi ya kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukahudhuria harusi. Hizi zote ni neema, na tumehudhuria kumtaja mtu mwema. Inda dhikri salihina tanzilu rahmat, wataja watu wema tu rehema za Mwenyezi Mungu huwa zikiteremka. Na Sheikh Ismail ni kwa ushahidi wa kila mtu aliyetangamana naye kuwa yeye ni mtu mwema. Ni katika ile wajabat, ushahidi wetu ni katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalipopita yale makaburi, jeneza la mtu wa kheri, watu wamtaja kwa kheri, Mtume akasema wajabat. Na likapita kaburi la mtu mbaya, Mtume akasema, jeneza la mtu mbaya, Mtume akasema wajabat. Yule mwema wajabat lahu aljanna. Kwa hivyo tunatarajia sisi ya kuwa sheletu yuko peponi, na yote ya kujenga. La kwanza ni la harusi. Harusi ndiyo inayojenga, kwa sababu ndoa ni tangamano la watu wawili ambao hao watu wawili watakuwa na dhuria, watoto. Watoto wale wakileleka vizuri, basi kutapatikana mujtama ulio mzuri. Na ni lazima tutilie nguvu masala ya ndoa. Leo watu wanapandisha mahari, yamekuwa mambo mazito, yataka tuteremsheni, tuyasahilishe mambo ya ndoa. Kisha kama tulivyoambiwa na Ustadh Adnan, ameufungua mlango ya kwa mtu ambaye kwamba atakayekuja yoyote muliyeridhika na dini yake, kama namna alivyonukuu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fazawijuhu, mtu huyo muozesheni. Nyumba ni lazima zijengwe, na tukizungumza nyumba ni mke na mume na kizazi kinachofuatia, kinachotoka pale ndani ya nyumba. Na mtoto akikulia, kielezo chake kikubwa huwa ni nani? Ni baba na mama. Kwa mtoto babake ni mwanachuoni mkubwa, hata kama hana elimu hata moja. Babake ndiye tajiri mkubwa, babake ndiye hodari mkubwa. Kwa hivyo yule mtoto yomwiga nani? Babake.
Yule psychologist mmoja katika ulama nafsi alisema, nipe mtoto kipindi cha udogoni, kisha nitakwambia huyu mtoto atakuwa nani. Kwa nini? Kwa sababu yale malezi atakayokuyapata udogoni ndiyo yatakayo kumwelekeza vipi awe. Kwa hivyo Allah nyumba zetu tuzibakishe katika maadili ya Kiislamu. Tuwafundisheni watoto namna ya kumpenda Mtume Muhammad. Tuwafundishe watoto waipende Qur'ani. Hili ni jengo la kwanza.